Lengo na madhumuni wanasherehekea kwa kufaulu katika mtihani wao kidato cha nne ama tuseme form 4. Walipata vizuri, walitoa alama tofauti tofauti, walitoa alama B minus, B minus zilikuwa na kuna C hapo. Hao ni wanafunzi ndio first round yao katika shule hii ya Kipini, na leo sasa furaha yao kusema Mwenyezi Mungu awabariki sana watoto wangu.
Jina langu ni Nyabuto Lydia Mora, mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Kipini Girls. Ni shule ambayo ilianza mwaka wa 2019, nami nililetwa huku kama mwalimu mkuu mwaka wa 2022. Ni shule ambayo ilianza ikiwa changa mno na changamoto, lakini tunashukuru Mheshimiwa Ali Hashaka kwa kuishikilia shule hii na mchango wake mkubwa ambao alisaidia wanafunzi ambao walifanya mtihani mwaka wa 2023. Wasichana hao walikuwa wakakamavu, walijitahidi, walitia bidii sana, na Mungu aliye juu aliweza kuwaonekania. Shule hii tuliungana, tulishirikiana, kamati yangu pamoja na walimu ambao walijitolea sana. Tulitia bidii, wakati mwingine tulikesha usiku, hata kama hatukuwa na stima. Nilikuwa nimenunua sola ambayo niliwekea wanafunzi darasani, iliweza kuwasaidia, na pia nilikuwa naangazia hali zao. Wengi wanatoka familia ambazo zina uwezo wa chini, na kwa sababu hiyo nilipata wanafunzi watatu ambao walipata alama ya C plus, moja B minus, wanne waliweza kupata C plain, 9 C minus, na alama ya chini zaidi ilikuwa ni D minus. Tuliweza kupata mini ya 4.5, na tumefurahia sana kwa sababu ni mara ya kwanza shule hii kufanya mtihani wa kitaifa. Mimi nina matumaini, huwa ninaamini wanafunzi wangu, nina imani kubwa kila wakati nazidi nikiwahimiza, na nina matumaini kwamba shule hii ya Kipini ambayo tunaita KG itakuwa shule ya kutajika katika nchi hii. Sina mengi ya kusema, ningependa kushukuru Sauti ya Vijana ambao walimulika shule hii, na kufungia ombi langu ni kwa wafadhili. Nina wasichana hawa waliopita ambao wataenda chuo kikuu. Ninajua wana shida pale manyumbani kwao, na ningependa kama kuna scholarship waweze kusaidiwa ili waweze kuendeleza masomo yao, kwa sababu hilo ni lengo letu sisi kama shule hii ya KG, kuangalia kwamba wale watoto wote tuliowatoa mwaka uliopita wanaweza kujiendeleza, na pia tutakuwa tunawafuatilia sana. Asanteni sana, zidi kutufuatilia. Hii ni shule ambayo itasemwa sana katika nchi hii. Asante.
Kwa majina ni Rahma Abderrahman kutoka Kipini Girls Secondary School. Nimebahatika kupita katika mtihani wa KCSE ambapo nimepata alama ya B minus. Matarajio yangu ni kwenda kusomea ualimu. Ningeomba serikali ya kaunti itusaidie katika kuendeleza gurudumu hili kutokana na umasikini tuliokuwa nao, mbali na changamoto tulizopitia.
Majina yangu naitwa Jacqueline Jumwa Kambi, nimesomea Kipini Girls, nimepata C plus na ningependa kwenda chuo kikuu kusomea ualimu. Naomba serikali ya kaunti ikaweze kunisaidia scholarship.
Kwa majina yangu naitwa Raso Kazo Kazungu, nimepata alama ya C minus. Kwa matumaini yangu nataka kuwa muuguzi, nurse.
Naomba serikali ya kaunti Tana River iweze kutusaidia ili tuweze kusonga mbele.
Naitwa Aisha Sadik Ramadhan kutoka shule ya upili Kipini Girls Secondary School. Nimepata alama ya C minor. Shukrani za dhati ziende kwa walimu wangu na wazazi wangu ambao wamenipigania kusoma mpaka hii leo nikapata hii alama ya C minor. Ningependa serikali ya kaunti iweze kutusaidia ili tuende kuendeleza masomo yetu na tuje kuwasaidia ndugu zetu. Shukrani.
Kwa majina kamili ni Aisha Hassan Mohamed. Nimepata alama ya C minor kutoka shule ya upili ya wasichana Kipini. Ningependa serikali ya kaunti mtusaidie kwa uhaba wetu wa pesa na changamoto nyingi sana. Ningependa serikali ya kaunti tusaidie. Yetu kweli kaunti yetu yapitia changamoto nyingi sana. Tungependa usaidizi wenu.
Kwa majina naitwa Barke Ali Obo, nimetoka Kipini Girls Secondary School. Nimebahatika kupata alama ya C plain na ninaomba serikali ya kaunti iweze kutusaidia kutokamana na umaskini tulionao ili tuweze kuendelea mbele. Kwa lengo langu nataka kuwa nurse.
Kwa majina naitwa Riziki Bwana Mzee Ali Mbwana kutoka shule ya Kipini Girls Secondary School. Nilipata amana ya D+. Lengo na madhumuni ningependa kuwa literature wa Arabic, na kutokamana na changamoto zetu ningependa serikali ya county iweze kutusaidia.
Jina naitwa Fatma Omar. Nimepata alama ya D+ shule ya Kipini Girls Secondary School. Lengo na madhumuni ni kuendeleza mbele. Naomba serikali ya kaunti iweze kutusaidia kwa umaskini tulionao shule yetu.
Kama mlivyosikia ni changamoto ya shule hii Kipini Girls Secondary School, kama mlivyosikia kwa wanafunzi na kwa walimu. Mwalimu pia nikumshukuru kama chama na mwenyekiti wa grupu hii, namshukuru kwa kutoa pesa yake mfukoni kununua sola ili wanafunzi lengo na madhumuni wapate masomo ya usiku. Ningeomba serikali ya County Tana River akiongozwa mbunge, MCA, governor, senator, shule hii stima haina, shule hii pia maji hayana. Ningeomba tena kwa unyenyekevu kama team Sauti ya Vijana, najua klipu zetu mwaziona kila wakati, basi kilio hiki tumeleta kama vijana wa Kipini, hii ni shule muiangazie sana ili wapate kuboresha elimu zaidi. Na pia ningependelea jambo lingine kwa wale kamati wazidi kushirikiana pamoja na wazazi na mwalimu. Huyu mwalimu mimi nimemchunguza ni mzuri sana. Maana nikasema ni mzuri, sio yote anaweza kutoa pesa yake ya mfukoni atafute masola aeke taa, lengo na madhumuni ni hao watoto. Sawa, sema kwa sawa kamera?